Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Ya man tuaddu nafasu wallafadhu, vipi wewe waifurahia dunia na starehe zake, ewe unayehesabiwa pumzi na matamshi. Kila mwanadamu anapopumua pumzi huwa inahesabiwa, akizungumza maneno huwa yanahesabiwa. Ikikamilika idadi ya pumzi alopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hana tena muda wa kuendelea kuishi katika maisha haya ya dunia, lazima afe. Ikikamilika idadi ya maneno alopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema, hana tena muda wa kungojezwa kuendelea kuishi katika maisha haya ya dunia. Hivyo kama Allah ametuafikisha kuidiriki siku ya leo muda kama huu kwa kutuazima pumzi, hii ni neema kubwa. Basi kila mmoja ana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya utangulizi huu, unayemsikiliza hewani hivi sasa ni Sheikh Abu Jadawi, najishughulisha na masala ya tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale wenye matatizo mbalimbali, matatizo ambayo siku zote huwa tunasema lilaada. Yapo matatizo ambayo ni ya kawaida tu, na haya mara nyingi huwa tunayalenga matatizo ya kihospitali, matatizo ya kibiolojia. Lakini kuna matatizo ambayo mukhalifatu lilaada, yasiyokuwa ya kawaida. Hayo ni matatizo ambayo husababishwa na vipigo vya kichawi, vipigo vya mashaitani, hasadi za watu na vijicho vya watu. Matatizo yote hayo ya aina mbili tunayashughulikia kwa maelekezo ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi, kwa yule ambaye ana moja miongoni mwa haya nitakayoyasema, basi asichelewe wala asitie shaka. Ofisini kwetu, kituoni kwetu ni mahala salama pa kupata ufumbuzi juu ya matatizo yako biidhnillahi taala. Ofisi zetu private zinapatikana pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika hapo utapokelewa na sekretari wangu na atakupa maelekezo yenye kujitosheleza namna ya kuonana na mimi. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi mubashara, moja kwa moja, ili waweze kupata maelezo ya ziada, wanaweza kunipigia kupitia namba ya simu 07 63 70 9505. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, wanaweza kunipigia kupitia namba ya simu 0763 70 9505. Na kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel wanaweza kunipigia kupitia 07 89 70 9505. Nipigie kwa Airtel vile vile 07 89 70 9505. Ndugu zangu wasikilizaji, hakuna vitu vinavyoathiri maisha ya mwanadamu kwa ujumla, ikiwemo afya, zikiwemo biashara, zikiwemo ndoa, kazi na mambo mengine yanayofanana na haya, kama vitu vitatu. Na leo nitavitaja na kuomba uhudhurishe moyo wako, yape vizuri usikivu masikio yako, ili uweze kunabihika juu ya hili nitakalolisema. Cha kwanza kinachoharibu maisha ya mwanadamu, asihiru, ni huu uchawi. Na cha pili, shayatinul jinni, ni hawa mashaitani wa kijini. Na tatu, hasadi au vijicho. Tunapouzungumza uchawi, ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekithibitisha ndani ya Qur'ani aliposema, wama kafara Sulaimanu Walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, na hakukufuru Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Sasa Allah anathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba mashaitan ndio waliowafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi upo, na uchawi siku zote huwa nakuelezeni, tuathiru fi badani almashhur, huwa unaleta athari mbaya katika mwili wa anayetakiwa kurogwa. Lakini vile vile uchawi tuathiru fi tijara, huwa unaleta athari mbaya katika biashara. Watu wengi wameharibikiwa na biashara, biashara zao zimekufa, lakini ukiangalia asli ya kuharibika kwa biashara zao, asli ya kufa biashara zao ni uchawi. Lakini uchawi huu tuathiru fil amali, una athari katika mlango wa kazi. Huwa unaleta athari mbaya katika mlango wa kazi. Yawezekana ikawa ni kijana amesoma, mashallah, ana degree, ana masters, ana PhD, cheti chake kizuri, ana kila aina ya sifa za kufanya kazi, lakini imekuwa kazi yake yeye ni kuandaa tu application za kuomba kazi, lakini kila anapoomba kazi anagonga ukuta. Basi kijana huyu aamke kutoka katika usingizi wa kughafilika, aelewe kwamba asihru tuathiru fil amali, uchawi unaweza ukaleta athari mbaya katika mlango wa kazi. Ukawa umesoma lakini vyeti vyako vikaishia kwenye kabati tu, hakuna hata sehemu moja unaweza ukafanya application ukafanikiwa. Kwa sababu nini? Uchawi umekushaleta athari mbaya katika mlango wa kazi. Lakini uchawi huu huu tuathiru fil ahadi, unaweza ukaleta athari mbaya na madhara makubwa katika mlango wa ahadi. Ukawa wewe ni mtu wa kuahidiwa tu, lakini kila unachoahidiwa hakitimii. Na ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya dunia, lazima mlango wa ahadi uwe safi, uwe salama, kile unachoahidiwa kikamilike, ndipo mambo yako yanaweza kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Lakini uchawi huu tuathiru fi nikahi, huwa unaleta madhara na athari mbaya katika mlango wa ndoa. Yawezekana ikawa ni kijana umefikia umri wa kuoa, lakini ukawa unapeleka posa, hakuna hata mchumba mmoja au familia moja ambayo imepokea posa na kukubali. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari uchawi umekwenda kuacha athari mbaya katika mlango wa ndoa. Lakini inawezekana ikawa ni binti mashallah, kaumbika, amekamilika katika kila idara, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba, lakini binti huyu amekuwa ni mtu wa kuhesabu posa tu ndani ya nyumba. Hakuna hata mwanamume mmoja ambaye kapeleka mahari akalipa akamuoa. Hii ieleweke kwamba wakati mwingine asihru tuathiru fi nikahi, ni uchawi umekwenda kuacha athari mbaya, madhara makubwa katika mlango wa ndoa. Na kuna mambo mengine mengi ambayo yananasibiana na maisha ya mwanadamu yameharibika, lakini ukitazama chanzo chake ni vipigo vya kichawi. Sasa ieleweke kwamba kama una moja katika haya niliyoyasema, japo huna uhakika, unahisi, haraka sana njoo utuone pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi moja kwa moja, wasisite kutupigia kupitia namba za simu zifuatazo: 07 63 70 95 05. Wanaweza kutupigia kupitia namba za simu 07 63 70 95 05. Na kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Ikiwa watumia mtandao wa Airtel tupigie kupitia 07 89 70 95 05. Kwa hiyo la kwanza linaloharibu maisha ya watu, linaloharibu afya za watu, Ni huu uchawi. Tuathiru fi sihhati al-insan, unaleta athari mbaya na madhara makubwa katika afya ya mwanadamu. Lakini cha pili nimesema shayatinul jinni, ni hawa mashaitani wa kijini, na mashaitani ndio waalimu wa mwanadamu, ndio waliomfundisha mwanadamu uchawi, na wao ndio wanaotumikia uchawi. Na ndio maana wapo mashaitani wanaopata sifa ya khudamu sihri, yani wao ndio watumishi wa huo uchawi. Lakini kwa nini shetani amekuwa ndio mtumishi, ndiye mwenye kutumikia uchawi? Kwa sababu yeye ndiye ana uwezo wa kuingiza uchawi kwa urahisi katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini imekuwa ni rahisi kwake yeye kuingiza uchawi katika mwili wa mwanadamu? Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Hivyo basi shetani anaweza akaingia na uchawi katika mwili wako, na akishaingia anaweka kwenye zile njia za damu. Kwa hiyo ana uwezo wa kujaza sumu za kichawi kupitia damu yako. Na ndio maana utahisi kuna baadhi ya watu wengi, utakuta kuna baadhi ya watu wengi wanahisi kutembelewa na vitu. Huyo ni sheitani anatumikisha uchawi katika mwili wako. Na jambo hili ni jepesi sana. Anaingia ingia vipi shetani? Aliwahi kuulizwa swali kama hili mwana wa chuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na huyu min ulamai ahli sunnati wal jamaa. Aliulizwa, shekhe, twambie, kaifa taati aljinnu ala jasadi linsani wa hum ajsam, tuambie jini anawezaje kuingia katika mwili wa mwanadamu na hali ya kuwa na yeye ana mwili? Shekhe huyu akawajibu, majini wanaweza, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa kuwa majini wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Majini wana uwezo wa kujibadilisha kuwa vimiminika, kuwa hewa. Wanapokuwa vimiminika na hewa, wa indaidhi qudiru dukhulu ala ajsadi nnas, wakati huo sasa wanakuwa wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika mili ya watu. Kwa hiyo jini anaweza kujibadilisha akawa upepo. We unavuta hewa, unadhani unavuta hewa ya kawaida, kumbe tayari shaitani wa kijini amekwisha jichanganya kwenye hiyo hewa. Unamvuta yule shetani, anakuingia kwa urahisi, na kisha kuingia anaingia kwenye zile njia za damu, na kama kaingia na uchawi, basi damu yako anaitia sumu za kichawi. Lakini shetani huyu huyu ana uwezo wa kujibadilisha akawa kimiminika. Unakunywa juisi yako au maji yako au chai yako, kumbe tayari yeye amekwisha jichanganya kwenye maji au chai au juisi. Unakunywa, unadhani unakunywa maji ya kawaida, kumbe unamnywa shetani. Akishaingia katika mwili wako, anaingia katika zile blood stream, zile njia za damu, akiwa na sumu za kichawi. Kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kuweka uchawi mahala anapopataka katika mwili wako. Unahisi kwamba wewe ni muhanga wa matatizo haya yanayosababishwa na vipigo vya kichawi, vipigo vya mashaitani. Usisite na wala usiwe na wasiwasi. Sehemu salama ni katika kituo chako pendwa Abu Jadawi Islamic Dua Center. Njoo mpaka Mbugani pale soko jipya. Ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kina mchango mkubwa katika kuharibu afya za watu, kuharibu maisha ya watu kwa ujumla, ni hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Na kitu cha tatu ni hizi hasadi na vijicho. Mtu anapokuwa na hasadi moja kwa moja ana kijicho, japokuwa yawezekana mtu akawa na kijicho asiwe na hasadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana juu ya kijicho, akasema lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kijicho kingeitangulia kadari yake Allah Tabaraka wa Taala. Namna kilivyo na madhara katika afya za watu, kilivyo na madhara katika biashara za watu, kazi za watu, ndoa za watu na mambo mengine yanayofungamana na maisha ya mwanadamu. Lakini usikate tamaa, faraja ipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotupa mitihani hii Hakutuacha hivi hivi, bali alitupa silaha, na hakuna silaha kubwa kama Qur'ani, kama nitakavyoeleza huko mbele namna ambavyo Qur'ani inaweza ikapambana na mashakili haya. Lakini tunapoanza na hili tukio la mwanzo au hiki kitu cha kwanza kinachoharibu maisha ya mwanadamu, yani uchawi, limewahi kutokea tukio la kurogwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muhusika moja kwa moja alikuwa ni Mtume. Na kwa nini lilifanyika hili kwa Mtume? Ili iwe ni fundisho kwetu sisi, tuelewe kwamba ikiwa Mtume alipatwa na sihiri, alipatwa na kipigo kinachosababishwa na uchawi, vitakuwa mimi na wewe? Na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni maasum, na dakika na masaa 24 yuko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukio hili limekuja ili iwe ni fundisho, tuelewe kwamba uchawi ni kitu hatari sana. Kina athari mbaya katika afya za watu, kina athari mbaya katika maisha ya watu kwa ujumla. Tunaambiwa inna waqi'ata sihri al-yahudi linnabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika tukio la Mtume sallallahu alayhi wasallam kurogwa na Yahudi sahihatun wa thabitatun, ni tukio sahihi na ni tukio ambalo limethibiti katika riwaya nyingi zilizo sahihi. Wa fi mujmaliha, na katika ujumla wake tukio hili la kurogwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna rajula min al-yahudi, ya kwamba alikuweko bwana mmoja wa Kiyahudi yudaa Labid ibn al-A'sam, Yahudi ambaye jina lake alikuwa anaitwa Labid ibn al-A'sam. Sahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Yahudi huyu alimroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dhalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mutaathira, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameathirika na ule uchawi. Na ndio maana nimetangulia kusema as-sihru tuathiru fi badani al-mashhur, uchawi huwa unaleta athari mbaya, huwa unaleta madhara makubwa katika mwili wa yule anayetakiwa kurogwa. Sasa tunaambiwa huyu Labid ibn al-Asam sahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimroga Mtume. Wa dhalla an-nabiy mutaathiran bidhalika sihri, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuathirika na huo uchawi, yani akapatwa na madhara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta annahu rubbama kana yukhayyiru ilayhi annahu fa'ala shay'a min umuri dunya wa lam yaf'alhu, mpaka ilifikia hadi Mtume ikawa inamfananikia kwamba yeye amefanya kitu miongoni mwa mambo ya kidunia na hali ya kuwa hajafanya. Namna uchawi unavyoweza kumchanganya mwanadamu. Thumma nazala Jibril alayhi salam, kisha akashuka Jibril, amani iwe juu yake. Wa ma'ahu malaku min almalaikati alkiram, akiwa na kundi la malaika. Fajalasa ahaduhuma inda ra'sihi, malaika mmoja wao akakaa kichwani kwake. Wajalasa thani inda rijlaihi, na malaika mwingine akakaa miguuni kwake. Thumma sa'ala Jibril hadha almalak an waja'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Jibril akamuuliza malaika huyu kunako ugonjwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbarahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mashhur. Jibril, malaika huyu akamweleza Jibril ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa. Wasihru qad istukhdima ba'du sha'arati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na kilichotumika kurogewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baadhi ya nywele zake. Hapa sasa tunakuja kuungana na ile taathirul kharijia, ile aina fulani ya uchawi tulioizungumza siku fulani, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba uchawi huu mtu anaweza akarogwa, lakini zile athari za uchawi zikawa nje ya mwili wa yule aliyerogwa. Ni hapa kwamba yule malaika akamweleza Jibril alayhi salam ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mashhur, amerogwa. Wasihru qad istukhdima ba'du sha'arati, na nywele zimechanganywa na uchawi, nywele za Mtume zimechanganywa na uchawi. Wa annahu madfunu fi qa'ri bi'r Dharwani, na kwamba uchawi huo umekwenda kuzikwa katika kisima cha Bani Dharwani.
Ndio nilokuwa nikiyazungumza katika siku zilizopita kwamba miongoni mwa aina hatari za uchawi ni huu uchawi unaoitwa taathirul kharijia, yani mtu anarogwa lakini vile vitu vilivyotumika kurogewa haviwi ndani ya mwili wake, vinakuwa nje ya mwili. Tukasema vinaweza kuzikwa makaburini, vinaweza vikatoswa kwenye bahari au kwenye ziwa au kwenye mto, kadhalika zinaweza zikatundikwa mahala ambapo upepo unavuma, au wakati mwingine zinaweza zikazikwa fi mustaalatin nar, sehemu ambayo moto unawashwa masaa 24. Na hiki tunakikuta katika tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule uchawi ulikwenda ukazikwa katika lindi la kisima cha Bani Dharwani. Sasa hii alofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni taathirul kharijia, yani mtu anapigwa pigo la kichawi, lakini vile vitu ambavyo vinatumika yeye kurogewa havikai ndani ya mwili, isipokuwa vinakaa nje ya mwili. Sasa mtu anayerogwa uchawi wa aina hii atazunguka sana mashariki, magharibi, kaskazini, kusini kutafuta waganga wa kumrogoroa, lakini haitowezekana. Atapoteza muda wake, atapoteza pesa zake, na huenda kuyatia hatarini maisha yake. Lakini wale ambao wanaweza kurogoroa uchawi huu kwa urahisi ni wale ambao wanasoma vitabu, na kwa sababu uchawi wa aina hii umezungumzwa kinaga ubaga katika vitabu vya tiba. Unahisi kwamba wewe umehangaishwa na vipigo vya kichawi, vipigo vya mashaitani, hasada na vijicho kwa muda mrefu, lakini mambo yako pale pale, basi usisite na wala usiwe mzito, unaweza ukaja ukaonana na sisi. Ofisi zetu zinapatikana pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani, lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika pale utapokelewa na sekretari wangu na atakupa maelekezo namna ya kuonana na mimi mubashara. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, wasisite kunipigia simu kupitia namba ifuatayo: 0763 70 9505. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi wanaweza kunipigia moja kwa moja kupitia namba hii ya simu 0763 70 9505. Na kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel wanaweza kunipigia kupitia 0789 70 9505. Nipigie kupitia Airtel 07 89 70 9505. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikwa na uchawi huu, nini kilifanyika? Na hapa ndiyo nataka kukujulisha ndugu msikilizaji ya kwamba hakuna ugonjwa wowote miongoni mwa magonjwa yanayowasibu wanadamu isipokuwa ndani ya Qur'ani kuna tiba yake. Na Qur'ani imeelezea sababu ya kupatikana maradhi hayo, lakini imeelekeza watu wafanye nini ili waweze kujikinga kutokana na hayo maradhi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisharogwa taathirul kharijiyya, yani zimechukuliwa nywele zake zimechanganywa na dawa za kichawi, zimekwenda kuzikwa kisimani. Mionzi ya kichawi imeibuliwa, imeelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kilichofanyika mpaka Mtume kurejea kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora? Tunakutana na riwaya nyingine, tunaambiwa min asahi hadhihi turuqi, ni miongoni mwa njia iliyokuwa sahihi zaidi kuliko njia zote zinazozungumzia tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa uchawi. Lakini riwaya hii vile vile imepokelewa na Imamu Nasai katika kitabu kinachoitwa Sunanul Kubra. An Zaid ibn Arqam, wote hawa wamepokea kutoka kwa sahaba wa Mtume Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam anahadithia, anasema sahara nabiyyu rajulu minal yahudi, yani kuna bwana mmoja wa Kiyahudi alimroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio inaitwa sihirul yahudi, uchawi wa Kiyahudi. Tunapozungumza uchawi wa Kiyahudi haimaanishi kwamba Afrika haupo. Tena Afrika ndio unatumiwa zaidi kuliko hata kule Israeli, kwa sababu wachawi mtandao wao ni mpana zaidi. Na kule Mashariki ya Kati, Arabuni, Ukimtajia Mwarabu sihrul Yahudi, uchawi wa Kiyahudi, basi anaogopa, yuko tayari akupe kila kitu. Kama umemtania tu kwamba nitakuroga wewe uchawi wa Kiyahudi, basi huwa anaogopa sana. Halali atakutafuta, atafanya njia zote ili muweze kusuluhisha jambo hilo. Uchawi wa Kiyahudi. Na ndio uchawi ambao unatumika sana huku kwetu. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wengi wakilala, akiamka asubuhi kanyolewa nywele zake, mwingine kimekatwa kipande cha nguo yake. Ni sihrul Yahudi, ni uchawi wa Kiyahudi. Zinachukuliwa athari zako, zinakwenda kuchanganywa na dawa za kichawi, zinakwenda kuzikwa mahala. Ndio ilifanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Zaid ibn Arqam anahadithia, anasema sahara nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulu min alyahudi, yani kuna bwana mmoja wa Kiyahudi alimroga Mtume. Fashtaka lidhalika ayaman, Mtume akashtakia madhila ya huo uchawi masiku mengi, Mtume ni mgonjwa tu. Fajaahu Jibril alayhi salam, lakini hatimaye akaijiliwa na Jibril. Alipofika Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga ya Muhammad, na baada ya kukuroga wewe amekufunga mafundo fi bi'ri kadha wa kadha, na uchawi huo umekwenda kuzikwa katika kisima kadha wa kadha. Hizi habari Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa na Jibril alayhi salam. Sasa alivyoambiwa amekuroga na amekufunga, alifungwa vipi? Yani mchawi anapochukua nywele zako au kipande cha nguo yako, anapochanganya na dawa za kichawi, huwa anachukua kamba maalum, anafunga vile vitu vyako ambavyo vimechanganywa na dawa za kichawi. Akishafunga huwa anazungumza maneno ya kishirikina, maneno ya kichawi, kisha anapuliza lile fundo na kutemea mate. Ndiyo maana ya uchawi wa mafundo. Na anaweza akafanya hivyo kwenye mafundo 12 au mafundo 20 au 30, namna alivyokasirika tu mchawi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa Yahudi amekuroga wewe na amekufunga mafundo ya kichawi. Fa arsala ilaiha man yaji'u biha, palivyokucha asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma sahaba wake aende mpaka kisimani pale ili aweze kuleta ule uchawi. Uchawi ukaletwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama, sahaba alipokwenda katika kile kisima alikuta kuna jiwe kubwa, na chini ya lile jiwe kuna hirizi yenye vifundo 11. Yani kafungwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundo 11. Kaichukua yule sahaba hirizi hii, na walikuwa wana imani. Mimi na wewe tungeogopa kushika uchawi ule, lakini wale walikuwa wana imani. Akaichukua hirizi ile yenye mafundo 11 akaileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba hirizi imetolewa kisimani na imewekwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado Mtume ikawa yeye ni mgonjwa tu, hajapona. Na ndio maana mwana wa chuoni Shamsuddin ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema miongoni mwa njia za kumtibu alosibiwa na uchawi sio kuutoa tu mahala ambapo uchawi umezikwa, isipokuwa utolewe na utenguliwe. Ndio akasema istikhrajuhu wa ibtaluhu idha ulima makanuhu. Kwanza ni kuutoa ule uchawi na kuutengua ikifahamika mahala ulipo. Sasa ulifahamika kwamba uchawi upo kisimani, ukatolewa ule uchawi. Ulipofikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuacha hivi hivi, tunaambiwa fahallaha, Mtume akaufungua ule uchawi. Yani yale mafundo 11 yakafunguliwa. Yalifunguliwa vipi? Jibril alayhi salam alishuka kwa Mtume akiwa na muawadhataini, akiwa ameshuka na sura mbili, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi mbili ukizichanganya unapata aya 11, na mafundo alofungwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mafundo 11. Kila iliposomwa aya moja ilikuwa inakwenda kufungua fundo moja. Zilipomalizika aya 11 na mafundo yote 11 yakafunguka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaannaha nashata min aqal, Mtume akasimama kama vile hakuwa na ugonjwa. Hii ndiyo Qur'ani namna inavyofanya kazi.
Tunaposema Qur'ani tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila jambo, yani hata upande wa maradhi yanayosababishwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishetani, Qur'ani ina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kwenda kufungua yale mafundo na kumtibu mtu ambaye amesibiwa na uchawi. Kwa hiyo unahisi kwamba wewe ni mmoja miongoni mwa wahanga waliohangaishwa sana na vipigo vya kichawi, vipigo vya mashaitani, nichukue fursa hii kukualika usichelewe, njoo pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani, lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Wewe ukifika pale utapokelewa na sekretari wangu na atakuelekeza namna ya kuonana na mimi mubashara. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi kwa kupitia namba ya simu ili waweze kupata maelezo ya ziada, wanaweza kunipigia kupitia 07 63 70 9505. Wanaweza kunipigia kupitia namba ya simu 07 63 70 9505, au unaweza ukatumia namba ya Airtel 07 89 70 9505. Unaweza kutumia Airtel 07 89 70 9505. Kwa wale ambao wana matatizo katika ndoa zao, tunafanya islahi baina almutazawajatain, baina ya wanandoa wawili tunawasuluhisha, lakini kwa njia ya dua na dawa. Lakini una tatizo la kibiashara, umefungua biashara mahala pazuri penye mzunguko, tahamaki ghafla, wenzio wanauza sana lakini we huuzi. Tunasema we una hali ambayo mukhalifatu lilada, hali isiyokuwa ya kawaida. Huenda una vifungo vya kichawi, vifungo vya mashetani, hasad pamoja na vijicho. Njoo tutairekebisha biashara yako biidhnillahi taala. Lakini una tatizo la kukosa kazi, njoo tutashughulikia. Una tatizo la kesi, kesi imekuelemea, njoo tutashughulikia. Matatizo yote yanayokusibu ufumbuzi wake upo ndani ya Qur'an.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.